Manati ndo aliuziwa.
E.
Aha, yeye Manati akampeleka wapi huyo mbwa?
Akala ndimuye imbwa yila ilikuwa siku ya Jumamosi ndio walipoiba ile umbwa.
Mm. Mm.
Nalia hata kulia kama mtoto, kama mtoto wangu aliyekufa. Nakuta kama mtoto amekufa mtoto ile umbwa. Kweli. Yaani ile umbwa inaniumisa mimi.
Mm.
Kweli. Yaani ipadepa yekengihuvye yike hiyo.
Mm.
Yengengihuvye ipa ikandilindige nakundilinda nape ndilutila mung'asi eumo.
Mm.
Ikumvwata ikusa ikundikundilila. Ulakuta mama yafisili.
Sasa ulijuaje kama mbwa wako amechinjwa?
Mm.
Ndemuyenyu ndahele ni upelelesi. Nilienda nilipelelesa, nilipelelesa, nilipelelesa. Wakasema kuna mtu amechukua hapa ndani umbwa amepeleka kwa Manati.
Mhm.
Twimbwa yila waliichinja ile umbwa siku ya Jumapili.
Mm. Mm.
Jumapili badumwe pa Jumamosi. Pe badumwe pa Jumamosi pala Jumapili yela walikuwa wanaleta huku wale sile nyama.
Mm.
Walikula ile umbwa. Ilikuwa na vitoto mule ndani. Ilikuwa na vitoto mule tumboni.
Baada ya kuchinja na kutoa vitoto wakafanyaje?
Sijui singwele wao walitupa. Mai valye. Mai singwelewa kuku kwawe.
Mm.
Singwelewa nda.
Mhm.
Walikula sile umbwa. Sijui neni kila wakali hela na fyali fila. Mai kweli.
Aha.
Inyama bagusise. Uyu mwinga uyu ye aliyehela. Nekeno ye agusise yategwe kono asaga changanyage na matofu kono ye.